Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda katika Bwana. Somo linaendelea. Usiache kushare, bonyeza kengele nyekundu. Share, tufanye kazi ya Mungu, wakati ndio huu. Yesu yu karibu kuja. Dakika zimebaki chache, unyakuo umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kusina kuomba Bwana, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tunakuomba sisi watoto wako utujaze chakula cha rohoni Baba, nasi watumwa wako tuongezee imani katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu. Baba, walio dhaifu wakawe hodari. Baba, ambao wana mahitaji mengi wakapokee katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa Huduma na Mateso pia. Huduma na mateso. Tunajifunza kwamba wenzetu walipitia mateso makali sana. Kina mitume Paulo walipigwa, walivulishwa nguo, wewe sijui walichapwa. Huduma na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mara nyingi mwalimu ni tofauti na mwinjilisti, mchungaji, askofu. Naweza nikasema mwalimu hawezi kupitia yani vipigo kama mwinjilisti au mchungaji. Sababu wahubiri wainjilisti ndio wanapigika, kwa sababu wachungaji mara nyingi wako katika nyumba ya Bwana. Sisi wainjilisti tunazagaa kila mahali tukieneza neno la Mungu, watu waokolewe, watubu dhambi, kumaanisha kuacha. Sasa matokeo ya watu ambao tunawapelekea kwamba ukipeleka injili lazima ushindani uwepo, kipigo lazima upigike, matusi. Kuna nyimbo ambazo zitatoka hivi karibuni, kuna nyimbo ambazo zitatoka hivi karibuni ambazo Yesu mwenyewe aliniambia, mimi siwezi kuimba, lakini niliambiwa wewe utanitumikia kwa vitu vingi sana, kuhubiri, kuimba na kadhalika, vingine siwezi kuvisema. Sasa utakapopeleka injili baba mama, ukubali kutukanwa, ila ufanyeje? Ushuke. Kubali kupigwa mawe, lakini ufanyeje? Ushuke. Kila majina wakuite, lakini ufanyeje? Ushuke. Tukijifunza kwamba mitume Paulo alipigwa mpaka basi, hata Petro hajapitia yale mapito kama Paulo. Paulo katika injili yake mpaka anakuja kukatwa kichwa ni hatari. Mara nyingi yale ukiangalia hata katika maisha haya ya huduma tunayoyaishi, yapo ziki ya maisha kwa mwinjilisti, kwa mchungaji, ziki ya mahitaji.
magonjwa, hivyo vyote lazima uvipitie. Bwana Yesu asifiwe. Utapita sehemu nyingi kadha wa kadha. Utapita sehemu nyingi kadha wa kadha. Tusome maandiko tuone wenzetu walivyopigwa. Huduma, kazi ya Mungu, kuihubiri kweli, utashambuliwa, lakini usiogope kupigwa mawe, waambie ukweli. Tunasoma Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa 23 mpaka 29. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu mimi ni zaidi katika tabu, kuzidi sana katika vifungo, kuzidi sana katika mapigo, kupita kiasi katika mauti mara nyingi, kwa Wayahudi mara 5, na alipata mapigo 40 kasoro moja mara 3, na alipigwa kwa bakora mara 1, na alipigwa kwa mawe mara 3, na alivunjikiwa jahazi kucha. Nimepata kukaa kilindini katika usafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa mataifa, taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa miji, hatari za jangwa, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagili makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu? Nami ni nani niliyekwazwa nami nisichukiwe? Umeona hiyo ziki, alipigwa kwa bakora, kwa mawe, kwa ziki, kwa baridi. Ndiyo maisha hata leo sisi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kuokoka si ndio kumaliza. Umeamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafute sana Yesu akae ndani yako. Tapigwa, tatemewa mate, tasukumwa, taitwa kila majina. Lakini nani akasema Paulo, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nimekwazwa kweli, lakini siwachukii na wala sitawachukia. Mawe yanakuja, unapigwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Maneno unanenewa maneno machafu. Usiogope mtumishi wa Mungu, usiogope mwinjilisti, usiogope askofu. Wape ruhusa kwanza watawale. Wewe sema na Mungu tu. Hebu ona huyu mwenzetu alipigwa, amenusurika kufa mara 5. Mpaka wanakuja wanamkata kichwa Paulo. Wameshamaliza kweli kweli. Amevumilia.
Hivi wewe watu wanakugaragaza, wanakupiga, wanakurusha kwenye baridi, alafu baadaye ka upepo kanapiga, anapata ufahamu, anarudi tena, anasema Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu ukimkimbilia utakuwa salama katika jina la Yesu. Wanakamata tena, wanapiga fimbo, lakini anainuka, anasema lazima nitetee jina la Yesu. Zambi hizo, mawigi ni zambi, mikorogo ni zambi, tuache uasherati, tuache majivuno, tuache uongo. Wanampiga tena, lakini hakumwacha Yesu. Mimi na wewe mpendwa wangu sijui tungelikuwa sisi, sijui tungelikuwa ni sisi. Yale mtu anakuja na kupiga bonge la ngumi machoni, kama hujaacha Biblia ukaanza njoo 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 nikushughulikie. Tuwe na imani kama kina Petro, tuwe na imani kama kina Paulo. Petro kwanza hajapitia magumu kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Soma tu na wewe Korinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 29. Soma huko utaona. Alafu tafakari na wewe unayoyapitia katika utumishi wako baba, unayoyapitia katika utumishi wako mama. Hapo ndipo utasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwaogope. Wanashika, wanapiga, unainuka unasema jina la Bwana linainua. Acha Yesu nimtangaze. Amesema sasa hivi watu wanaosuka nywele hawataingia mbinguni. Watu waliokwisha kujichora tatu tatu kwenye mili zao hawataweza kumuona ufalme wa Mungu. Wanakupiga pa, simrudishie. Unapoanzisha huduma, mtumishi wa Mungu, watu wa Mungu, mwinjilisti, hata wapendwa waliookoka waga wanatuchukia sana. Yaani hata kama ni kanisa gani, hiyo ni vita. Vita inanuka mpaka unasema Yesu wangu. Ndo hawa niliowaheshimu, niliowapenda, nao kumbe wamenitegea tanzi. Takapoanzisha huduma, kupeleka injili kila mahali, ukaihubiri kweli, hiyo kweli itawachukiza watu na watapanga kukuwekea sumu kwenye chakula. Hivyo uwe makini unapopeleka injili sehemu, usipende kunywa kunywa maji, usipende kuchukua sijui matunda, sijui kakupa sijui sadaka na kula kula tu, sijui ikanipa sadaka hiki ni ile sile. Omba kwanza. Kuna sumu ya kichawi, wachawi wanaitumia hata kwenye maji. Mtu anaweza akanunua maji akaja anasema, mtumishi, nimebarikiwa sana, kamata maji haya kwa ajili ya kiu, upoze koo. Kuna sumu fulani waga inatumwa huku nyuma. Hii ni chupa ya maji. Kuna sumu ya kichawi waga wanachoma, wanatumia sindano. Huko watapanda kila roho na kukuangusha wewe kihuduma, kiroho. Ile nguvu ya kuomba itaondoka mama yangu, itaondoka kijana. Ngoja nikwambie, simama na Mungu, tunaye Bwana wa vita, mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaogope. Mtu wa Mungu, usiogope. Yesu anaweza kukuokoa, anaweza kukuinua, lakini tuwe makini sana tunapopeleka kweli. Mtu analeta juisi, ameweka sumu. Juisi. Kwa sababu umehubiri dhambi, lile neno umesema wachawi watubu waokoke, sijui wasipo nani watapigwa. Yeye amejenga fundo ndani yake. Juisi ile ni sumu ya kichawi. Wanataka kukuua kiroho, wanataka kukuua kihuduma pia, wanataka kukuua kimaisha. Utakuta ziki na kushambulia, chuki na inajaa.
Hivyo ndivyo vita katika ulimwengu wa roho. Hata wapendwa uliowategemea watakutegea tanzi, watakuchukia, watakutandikia nyavu ili kwamba uingie unaswe. Lakini ashukuriwe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hatutanaswa kamwe, bali tunazidi kupenya, tunavuka ile ng'ambo katika jina la Yesu. Hatutaogopa huku kwamba wamesimama majemedari kiasi gani. Tutaangalia aliye katikati yetu ni mkuu kuliko wanadamu. Baba, mama, mshikilie Yesu na Yesu akae ndani yako. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Endelea kushare, mtu wa Mungu, share ujumbe huu, support kazi ya Mungu, usiache kusupport. Sadaka yako ni muhimu sana. Tuna vitu vingi vya kutoa, tuna vitu vingi vya kufanya. Kamera, tunahitaji kamera, lakini simu hii inafika mahali uwezo wake unakuwa wa chini, haiwezi kufanya chochote, na shetani huinua vita. Mtu wa Mungu, sapoti yako ni msingi sana. Pia nyumba ya maombi huko bado haijaisha, nimenyamaza tu, lakini si kwamba imeisha hiyo nyumba bado. Hata jana nimpigiwa simu kwamba kuna watu wamefungua, maana yake walikuwa wakifikiria kwenda kuiba, lakini Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wameshindwa katika jina la Yesu. Hiyo ni nyumba ya sala, si nyumba ya mapepo wala majini wala wezi. Amefungua, lakini sijalipigwa sindano gani, hakuchukua chochote, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nikuombe, tia bidii kwa ajili ya kuchangia ili tuweke milango na madirisha, tuiweke vizuri. Sink board zinahitajika na gharama zote mafundi wameshaniwekea mahali pale, vitu vyote vinavyohitajika. Nikuombe sana mtu wa Mungu, endelea kushare, sambaza, tufanye kazi ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Usinyamaze kimya, wakati tulionao huu ni mchache. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akatwaa taji lako. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante sana wakati kama huu, watoto wako kawape imani, wakawe na imani katika ulimwengu wa roho, wakakue kiroho katika jina la Yesu. Mahitaji zaidi wabariki kwenye ndoa, kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.